Alikuwa na familia kubwa
Uko yani uko
katika kiwanda cha muziki Tanzania wakati wa uhai wake,
Kadi. Ukiwa na kadi nenda.
kadi ametoa.
na moja kati ya familia aliyokuwa nayo Albert Mangweha ni vijana wenzie wa Chamber Squad.
Sana.
Hapa tunatoa nafasi kwa mwakilishi wa Chamber Squad Mez B aje mbele yetu kusema machache, alafu baada ya hapo ratiba iendelee. Karibu sana Mez B.
Tunasema asante Mungu kwa kupata nafasi hii kusema machache kuhusu ndugu yetu Albert Mangweha. Sisi kama Chamber Squad tungependa kumzungumzia zaidi kama Ngwair na si kama Albert, maana Albert atazungumziwa kwenye risala kuu. Kwa kifupi, Ngwair tulikutana mara ya kwanza Mazengo Sekondari mwaka 1997. Wakati huo tulikuwa kidato cha kwanza. Kipindi hicho tulikutana na kaka zetu ambao ni Agustino Makale aka Tino M, Athumani Kabongo aka Daki Master, na hawa ndo waasisi wa Chamber Squad pamoja na kaka zao ambao ni Akapaino, G to the Bay pamoja na Musa Gama. Maana halisi ya Chamber Squad ni vyumba vya kusomea ambavyo kaka zetu hawa walikuwa wanakesha humo kusoma usiku, na wanapochoka ndipo radio zinawashwa na freestyle zinaanza kuupooza akili. Tulihamasika na staili yao, ndipo sisi pia tukaunda kundi dogo lililojulikana kwa jina la Chamber Flavor Guys CFG, lililoundwa na QG ambaye kwa sasa anajulikana kama MSB, Mang Air ambaye ndo Mangweha na Malo Star ambaye kwa sasa hafanyi mziki.
Bosi kweli hata pikipiki hivi unajua niko na upload hapa Kamsola. Frank hauko serious, mnaniboa. Mimi nitamwambia Dennis, mnaniboa. Wewe unaniboa, Dennis ananiboa, wote mnaniboa.
Mwaka uliofuata 1998 tulitoa albamu yetu ya kwanza iliyojulikana kwa jina la Heshima kwa Wote, ambayo tulirekodi chini ya producer Expela katika production ya Tushikamane iliyopo Morogoro, na albamu hiyo ilisambazwa chini ya Wananchi Store. Baada ya kumaliza shule tuliamua kama Chamber Flavor Guys kuwa Chamber Squad rasmi na kujiunga na Daki Master, na hapo pia akaingia Nura pamoja na Tony, ambao maskani yetu ilikuwa ni Kijitonyama kwenye makazi ya Tony. Tuliweza kutengeneza nyimbo kama Ahadi za Bosi, Party ya East Zoo, Shega Tu. Ndipo mwenzetu alipoweza kupata nafasi ya kurekodi Geto Langu ndani ya studio ya Bongo Records chini ya producer P-Funk, na hapo nyota yake na jina lake na jina la Chamber Squad kuanza kung'aa zaidi kwenye media zote. Baada ya hapo aliweza kutoa albamu yake ya kwanza ikienda kwa jina la AKA Mimi chini ya usimamizi wa DJ Venture, ambayo ilipelekea kushinda tuzo mbalimbali ikiwemo tuzo ya albamu bora ya hip hop na kama nyimbo bora ya kushirikishwa pia. Huu ndio ulikuwa mwanzo wa kutoa hit baada ya hit, nyimbo nyingi kama Kama Vipi ya MSB, Ice Cream ya Nura na nyingine nyingi, pamoja na show mbali nyingi. Jina la Ngwair halikutokea hewani tu, lilitokana na jina lake la pili la Mangweha, ambapo kipindi chetu cha shule tulikuwa na kawaida ya kucheza basketball hadi usiku wa manane, na tulimuita Man in the Air kutokana na ukali wake wa kupiga free throws. Ndipo Mangweha ilipozaliwa mpaka kuja kuwa Ngwair. Rafiki yetu alikuwa mtu mchangamfu na mwenye vituko sana. Huwezi kukaa naye bila kucheka, na uwezo wake wa kukariri nyimbo na uthubutu wa kila jambo vilikuwa ni vitu tofauti sana kwa umri wake. Nakumbuka wakati tuko form 3 alikuwa tayari ni meneja wa club ya Club Laziz Dodoma. Tukienda jioni tunakuta mwenzetu ashakamata mic na anaimbisha stage na dancers. Tukianza kuelezea vituko tulivyopitia tutatumia siku nzima kusimulia na kucheka. Tunashukuru Watanzania kwa kutokea kwa wingi. Hii inaonyesha jinsi gani upendo mlionao kwa ndugu yetu. Na mimi MSB, Daki Master Nura na close friends wake kama Beni Mshua, Thuwen Makamba na Pius Makale. Tunaahidi tutaendeleza alichokiacha njiani. Tunaomba muendelee kutuonyesha upendo huu na ushirikiano mliouonyesha. Mungu amlaze mahali pema mwenzetu Albert Mangweha peponi. Amen.
Serikali kupitia Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo inatoa pole sana kwa wazazi, ndugu, jamaa, marafiki na wasanii wote hapa nchini na pote alipofanya kazi Albert Mangweha. Kijana Albert ametuachia pengo katika fani ya muziki na hususan sanaa kwa jinsi ya umahiri wake na kipaji alichokuwa nacho. Sisi tunatoa pole na kusisitiza wasanii waige yote yale mazuri ambayo aliyafanya enzi za uhai wake. Na pia tunaomba kwamba wasanii wanapofanya kazi zao wajaribu kushirikiana na serikali na mashirika yanayohusiana na fani zao za sanaa ili kuwa na utaratibu mzuri wa kuendeleza kazi zao. Pia wizara itatoa mwakilishi ambaye atakuwa nanyi mpaka kule Morogoro wakati wa mazishi. Tunaomba mpokee salamu zetu za pole na Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu Albert Mangweha. Asante.
Hii ni barua nimeitoa kutoka Rada Entertainment. Mimi naitwa Khalid Salum Mohamed kama CEO wa Rada Top Band Club Entertainment. Nimeandika barua hii kwa dhumuni la kusema kitu kimoja tu, rest in peace Ngwair. Wote tuseme amen. Hapa nimekuja kuwakilisha timu nzima ya Rada Entertainment, kama vile meneja wangu Leonard Rubama, babu wa kitaa Romy Jons, Country Boy, Tony Chim na Master Abudu, bila kumsahau M to the P ambaye yeye tuko naye kimwili. Naomba mama mzazi wa Mangweha awe na sisi. Dua zako mama tunazihitaji kufanikisha yale yote mazuri ambayo Albert na mimi tumeyapanga. Naomba mama, dua zako zitufanye tuweze kufanikisha yote ambayo tumeyapanga. Tunakuhitaji kwa hilo mama. Mzaa chema, naomba usilie tena, yote ni mipango ya Mungu. Wanao bado tupo kama unavyoniona kwenye stage hapa. Najua tuna kipindi kigumu sana. Kwa muda wote wa miaka miwili, Albert aka Cowboy aka Mtoto Jakaya aka Ngwair aka mimi Mnyama, tumefanya kazi kwa wema, tumefanya kazi kwa moyo mzuri na hatujawahi kugombana. Bado tutakuwa na wewe kiroho na tutaenzi mazuri yote tuliyopanga. Asanteni wote, tuseme amen.
Shirikisho la Muziki Tanzania tunawashukuru Baraza la Sanaa la Taifa, Copyright Society of Tanzania pamoja na Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo kwa kuwa pamoja na sisi katika kipindi hichi kigumu. Vile vile tunampa pole mwanamuziki mwenzetu Mgaza Pembe anayejulikana kwa jina maarufu kama M to the P ambaye alikuwa amelazwa Afrika Kusini na sasa tunaambiwa hali yake inazidi kutengemaa. Tunaomba mzidi kuwa pamoja na sisi katika kipindi hichi kigumu, na tunazidi kuwaomba kwamba muombe familia, Mungu awape uvumilivu katika kipindi hichi kigumu. Sisi kama Shirikisho la Muziki Tanzania tupo imara na tunahakikisha kwamba tunalinda Interest zote za wanamuziki na kuhakikisha kwamba tunasonga mbele. Risala hii imesomwa na Rais wa Shirikisho la Muziki Tanzania, mimi Ado Novemba Mwasongwe, ambaye natoka katika chama cha muziki wa Injili, lakini pamoja tupo katika kuunda shirikisho la muziki. Mungu awabariki sana, asanteni.